Kwa kifupi ni kwamba hili ni wiki la maadhimisho ya utekelezaji wa maendeleo endelevu au kwa kifupi Agenda 2030, Agenda 2030 kama ilivyoanzishwa na viongozi wetu wa dunia mwaka 2015 pale New York, Umoja wa Mataifa. Sasa leo hii tunawapa taarifa ya kuadhimisha wiki ya hamasa ya ulimwengu ikiwasilishwa na Muungano wa Asasi za Kiraia kama nilivyosema, chini ya kampeni kubwa kupita kampeni zote duniani ya kupinga umaskini inayoitwa GCAP, yani Global Call to Action Against Poverty Tanzania Coalition. Ndugu waandishi wa habari, tunapotathmini maendeleo ya utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo yani SDGs nchini Tanzania kwenye nusu ya kwanza ya utekelezaji kuelekea mwaka 2020 kwa kuadhimisha wiki ya hamasa ulimwenguni ya utekelezaji wa haya maendeleo endelevu, yani kuanzia mwaka elfu, kuanzia yani tunatekeleza kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 huu mpaka tarehe 19 mwezi huu wa Septemba. Sisi wana muungano wa asasi zinazopambana na umaskini Tanzania, yani GCAP Tanzania Coalition, tunaleta tafakari yetu kuhusu safari yetu ya utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo yani SDGs kama nchi ili kuweza kuyafikia mara ifikapo muda uliowekwa wa kila nchi kuyatimiza ambapo ni mwaka 2020, 2030. Hii ni ajenda ya pamoja ya kimataifa ambapo utekelezaji wake nchini Tanzania umekuwa ni kazi kubwa ya mafanikio pamoja na changamoto. Mafanikio yaliyopatikana kwa kifupi. Tuanze moja, tuangalie kwenye elimu na afya. Tanzania imepiga hatua kubwa katika kutoa huduma za elimu na afya. Tumeona viwango vya uandikishaji wa wanafunzi katika elimu ya msingi na sekondari vimeongezeka kuanzia mwaka 2016, hasa baada ya serikali kutangaza elimu bure na jitihada za kuboresha matibabu ya mama na mtoto kwa kutoa vipaumbele kwenye matibabu yao mahospitalini na elimu kwenye jamii kuhusu afya ya mama na mtoto, hivyo kupunguza vifo kwa wanawake wakati wa kujifungua na kwa watoto walio chini ya miaka 5. Kwenye ukuaji wa uchumi nchini, nchi imepata ongezeko la ukuaji wa kiuchumi hasa ambapo mpaka sasa kimataifa tumepanda mpaka kufikia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati tangu mwaka 2019. Hili lilitokana hasa pale ambapo sekta kama kilimo na utalii kufanya vizuri hivi karibuni. Ukuaji huu umechangia katika kupunguza umaskini na kuongeza ajira. Kwenye usawa wa kijinsia, tumeona hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali ili kuweza kukuza usawa wa kijinsia kupitia sera na mipango inayowezesha wanawake na wasichana wa Kitanzania kujitambua, kitu kilichopelekea wanawake wengi kuzijua haki zao na hivyo kuanza kuzipigania, ambapo pamoja na mambo mengine wanawake wameweza kusababisha kukomeshwa kwa ndoa za utotoni na mila potofu za ukeketaji. Changamoto zinazotukabili. Moja, ombwe la umaskini bado limeongezeka pamoja na kukua kiwango cha uchumi kama tulivyosema na kuongezeka kwa ajira, bado umaskini umeendelea kuongezeka hasa kwa pengo kati ya watu wa vijijini na mijini kiuchumi kuongezeka, kukosekana kwa usawa wa kipato na ukosefu wa usawa wa huduma za jamii hasa vijijini na mijini. Bado changamoto ipo. Narudia tena, jitihada zimefanyika, kuna ongezeko, lakini bado umaskini uko pale pale. Uharibifu wa mazingira. Tanzania inakabiliwa na tishio la uharibifu wa mazingira ikiwa ni pamoja na ukataji miti, utoroshaji au uuaji haramu, ujangili wa wanyamapori na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo juhudi za makusudi kuweza kuhifadhi mazingira na kutunza rasilimali za taifa zinazohitajika. Namba tatu, changamoto ya tatu ni utawala bora na uwajibikaji. Kumekuwa na changamoto ya utawala bora, uwazi na uwajibikaji nchini. Ni muhimu katika wakati huu wa utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo, yani SDGs, kuona kuwa ni kwa jinsi gani kunakuwa na uwezo wa kuboresha katika maeneo haya mawili, yani utawala bora Na uwajibikaji kwa kuwahusisha wadau na wananchi ili kuweza kupambana na rushwa na kuweza kutekeleza dhana nzima ya utawala bora. Janga la Uviko 19 lilileta changamoto ambazo haijawahi kutokea nchini na duniani, ambapo shughuli za maendeleo katika sekta mbalimbali zilisimama. Pia Uviko 19 ilitusaidia tuwe na tahadhari kuhusu kujipanga kama nchi ili kuweza kukabiliana na majanga yanayoibuka kwa ghafla kama haya, huku tukijiwekea malengo ya muda mrefu katika kuona namna ya kuweza kujiandaa kama yakitokea hapo baadaye. Yaani hapa kwenye Uviko utaona nimeelezea changamoto pamoja na mambo ambayo ndani ya Uviko 19 kuna changamoto nyingi tulizipata, lakini vile vile changamoto hizo zilitupa fundisho fulani na kutupa hamasa ya kuweza kujiandaa wakati mwingine mambo kama haya yakitokea tufanye nini. Tafakuri ya siku za usoni. Mtazamo wetu kwa ajili ya siku zijazo ni kwamba ni muhimu kuendelea kupambana ili kuweza kufanikisha utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo ifikapo mwaka 2030. Tunatoa wito kwa serikali, asasi za kiraia, sekta binafsi, makampuni binafsi na ya umma na ya washirika wa maendeleo kufanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja ili kuweza: moja, kushughulikia suala la umaskini kwa kutanguliza juhudi za kupunguza pengo la umaskini mijini na vijijini na kuhakikisha kuwa hakuna atakayeachwa nyuma, hasa kwa kuzingatia kuwa watu wanaoishi katika jamii za kinyonge kama wenye mahitaji maalum kama wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu na jamii zilizo pembezoni mwa nchi yetu kuwa wanasahaulika kwa haraka. Namba mbili, kuacha mazoea. Kuacha kukumbatia mazoea ya siku zote kuhusu utunzaji wa mazingira na kutanguliza ustahimilivu wa hali ya hewa ili kulinda maliasili zetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kuhusu utawala bora. Kuimarisha utawala bora, uwazi na uwajibikaji katika ngazi zote ili kuhakikisha ugawanaji wa rasilimali za umma na utoaji huduma unakuwa wa ufanisi na unafanyika kwa usawa. Namba nne, ushirikiano wa kimataifa. Tunakubali kwamba malengo endelevu ya maendeleo yani SDGs yameungana kwa jinsi kwamba yani utekelezaji wake kwenye nchi moja unaweza athiri maendeleo kati ya nchi nyingine. Hivyo basi Tanzania iendelee kushirikiana na jumuiya za kikanda na za kimataifa ili kuweza kuyafikia malengo haya endelevu ya maendeleo yani SDGs ifikapo mwaka 2030. Katika kuadhimisha wiki hii ya hamasa ulimwenguni, tukumbuke kwamba malengo endelevu tusiyaache kwenye maandishi tu au tubaki tukiyaimba midomoni tu, bali iwe ni ahadi yetu wote ya kujenga ulimwengu ulio bora kwetu wote. Kwa pamoja tunaweza kushinda changamoto zote na kuweza kuyatimiza malengo yote 17 ya maendeleo tunayotekeleza kuelekea Tanzania iliyo bora, yenye usawa na yenye ustahimilivu. Ndugu waandishi wa habari, hii ni sehemu tu ya taarifa yetu kwenu ili iweze kuwafikia wananchi na viongozi wetu wa serikali na wadau wote wanaoipenda na kuitakia mema Tanzania, ambayo imeandaliwa na mashirika mengi. Ndani yake katika utekelezaji huu kuna maeneo ambayo yametiliwa mkazo. Kila mwaka huo kunakuwa na maeneo ambayo yametiliwa mkazo. Mwaka huu maeneo mengi yanayohusu hali ya mtoto kwa ujumla, yaani mtoto mwaka mmoja mpaka 15 imetiliwa mkazo sana. Na haya yote ukiangalia yanahusu haki. Haki za binadamu ni msingi mkuu katika kutekeleza haya maendeleo endelevu, na haya yanapatikana katika lile goli la 16 linaloelezea habari ya amani na usalama.
Ndugu waandishi wa habari, sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ambao ni wana GCAP tunaungana na nchi zote ulimwenguni pamoja na washirika wetu wa maendeleo kikanda na kimataifa katika kuadhimisha wiki hii ya hamasa ulimwenguni, yani kuanzia tarehe 15 kesho mpaka tarehe 19. Na katika tukio hili muhimu, sio tu kwamba linaakisi jitihada zetu sisi kama nchi Katika kutimiza malengo endelevu ya SDG 2030, lakini pia litumike kukumbusha umuhimu wa watetezi wa haki za binadamu na mchango wao katika kutimiza malengo haya, lakini vile vile swala zima wanapokuwa wanasaidia kujenga jamii endelevu yenye haki na usawa. Nchini Tanzania, watetezi wa haki za binadamu ni chachu muhimu inayosababisha jamii yetu iwe ni jamii ambayo inayoheshimu misingi ya haki za binadamu, haki na usawa, na tunatambua kwamba bila haki na usawa hatuwezi kufikia malengo yoyote ambayo ni malengo ya maendeleo. Na tunatambua kwamba watetezi wa haki za binadamu wakiwa wakitetea usawa katika jamii na haki za binadamu bila kuchoka, huku wakihatarisha maisha yao. Ahadi yao isiyoyumbishwa katika kutetea haki za wanyonge na walio katika mazingira magumu ni uthibitisho wa uadilifu wao ambao ndio msingi wa haki zao za utetezi. Na kwa sasa kama nchi ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha anashiriki kuandaa jamii ambayo ni salama na yenye usawa itakayoweza kuchangia kwenye utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo na kazi ambao watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakiifanya bila kuchoka. Tukiangalia sisi kama Tanzania tunaishukuru serikali kwamba imeweza kuanza kutambua mchango wa watetezi wa haki za binadamu, na hivi karibuni kwa mwaka 2021 na 2022 wakati wa jukwaa la asasi zisizokuwa za kiserikali tuliona kwa mara ya kwanza serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilizindua kitabu kinachoitwa Mchango wa Asasi za Kiraia katika Maendeleo Endelevu ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tukiangalia kile kitabu ilionyesha kwa mwaka mmoja tu, kwa tathmini walioifanya kati ya asasi ambazo ni takribani 800 zilikuwa zimechangia katika maendeleo ya taifa takribani trilioni 1.2, ikiwa ni katika masuala mazima ya haki, masuala mazima ya upatikanaji wa haki, afya, elimu, utunzaji wa mazingira na mengine. Kwa tunaona kabisa watetezi wa haki za binadamu wana umuhimu gani katika kutekeleza mipango ya maendeleo kama nchi na pamoja na ile mipango ya maendeleo ambayo ni ya kidunia, kama hivi sasa hivi tunavyoadhimisha nusu ya malengo endelevu ya kidunia. Hivyo basi kwa kuona umuhimu huo wa watetezi wa haki za binadamu, bado sisi kama watetezi wa haki za binadamu wanapitia changamoto mbalimbali ambazo ni kama vitisho, unyanyasaji. Tumeshuhudia watetezi wa haki za binadamu wakiwa wanapigwa, kuharibiwa mali zao, kufungiwa kazi zao wanazozifanya, kazi zao binafsi pamoja na kazi za kiofisi. Lakini tumeshuhudia watetezi wa haki za binadamu wakiwa wanapata changamoto za upatikanaji wa haki na kubambikizwa kesi ambazo sio za kweli. Kuna kwa kuona umuhimu huo na kazi wanaoifanya, sisi kama Watanzania, ikiwa ni pamoja na serikali yetu, ikiwa ni pamoja na sisi wanaasasi za kiraia, wanajamii, ni jukumu letu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatambua huu mchango wa watetezi wa haki za binadamu katika utekelezaji wa maendeleo, na kwa pamoja tunajumuika kuwalinda na kuwatetea. Hivyo basi tuna wito kwa jamii nzima, serikali pamoja na wadau wote wa maendeleo. Kwanza, kuwatambua. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania na wanajamii kwa jumla kuweza kutambua umuhimu wa watetezi wa haki za binadamu, hasa wakati huu tunapoelekea kutimiza utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo katika nchi yetu. Wao sio washindani, bali ni washirika katika harakati zetu za pamoja kama nchi, ili kuhakikisha tunakuwa na jamii yenye haki na usawa. Na bila haki na usawa, malengo ya maendeleo hayawezi kufikia. Pili, tunatoa wito kwa serikali kuona umuhimu wa kuendelea kuwalinda na kuwatetea watetezi wa haki za binadamu. Pamoja na kazi nzuri wanaoifanya, sisi kama nchi Tanzania bado hatuna sera ambayo inatambua ulinzi wa Sera inayoelekeza ulinzi wa watetezi wa haki za binadamu, na hivyo kwa sababu hatuna sera, hatuna sheria vile vile. Pamoja na kwamba serikali imeanza kutambua kazi zinazofanywa, tunatoa wito serikali uone umuhimu sasa wa kukuwa na sera ya ulinzi wa watetezi wa haki za binadamu, yani tunaita HRD policy, Human Rights Defenders Policy, ambayo itaelekeza ni kwa namna gani watetezi wa haki za binadamu watafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama, na baadaye kuwa na sheria kabisa ambayo inalinda haki za watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu wao wamekuwa wakitutetea sisi kama wananchi, kama jamii, lakini watetezi wa haki za binadamu wao wamebaki bila ulinzi wowote, na bila kuwa na walinzi wanaolinda haki zetu, haki za watu wengi sana zitapotea. Hivyo basi, sisi kama wana GCAP lakini na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tunathibitisha dhamira yetu ya kuendelea kuwasaidia watetezi wa haki za binadamu nchini, kikanda na kimataifa. Tunaahidi kuendelea kutetea haki zao na kupaza sauti zetu kwa pamoja dhidi ya unyanyasaji na uonevu wowote unaowakabili. Kazi zao ni muhimu sana katika kuhakikisha kuwa kama nchi tunakuwa na jamii yenye usawa na hakuna mtu anayeachwa katika safari hii ya kufikia utekelezaji kamili wa malengo endelevu, yani SDG, hapo ifikapo mwaka 2030. Kutambua mchango wa watetezi wa haki za binadamu na kuwatetea itakuwa chachu ya utekelezaji wa maendeleo haya, na tunatambua kwamba ili malengo yote yale 17 yaweze kufikia, ni lazima sisi kama nchi, kama wanajamii tutambue umuhimu wa kulinda na watetezi wa haki za binadamu, tutambue umuhimu wa kujenga misingi ya haki na usawa katika jamii, ili kwa pamoja tuweze kushiriki wote katika utekelezaji wa maendeleo endelevu. Asanteni sana.